Gentlemen, hit them up with this one.
Ni hivi karibuni msanii Davido kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story alithibitisha kwamba kuitamani kununua moja ya chain ambayo alionyesha Drake kipindi ambacho alikuwa amenunua. Yeye aliweza kuionyesha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story, na hii ni chain ambayo inaonekana kabisa kuwa ya thamani sana, na Davido kuonesha kabisa kuhitaji tena, alisema kwamba anahitaji kuwa na chain ya namna hii. Lakini kipindi ambacho Champagne Papi ama Drake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram anaonyesha chain hiyo mpya, akutaja ni kiasi gani cha fedha ameweza kugharamika kuimiliki, mpaka jamaa waitwao Cloud Live TV kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kuweza kuishare taarifa kwamba, yani kutangaza sasa kiasi cha fedha ambacho msanii Drake aliweza kutumia kununua chain hiyo. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram waliweka picha kwa pembeni pamoja na hiyo chain ambayo msanii Drake anaimiliki na kusema msanii Drake ametumia kiasi cha fedha dola milioni 3 kuimiliki chain hii mpya. Sasa ukiconvert kwa pesa za Kitanzania, dola milioni 3 ni sawa na pesa bilioni 6.9, lakini kwa naira pesa za Kinigeria ni sawa na bilioni 1.7. Na msanii Davido kama ambavyo alisema tangu mwanzo kwamba alikuwa anatamani sana kumiliki cheni ya namna hii, ameonyesha kusanda ni kuiogopa hii gharama ya fedha, na ameweza kuscreenshot taarifa hiyo kutokea kwao Cloud Live TV ikionyesha gharama hiyo ya fedha ambayo chain ya msanii Drake inahusu, na kuambatanisha na maneno yasemayo, nilikuwa nimelewa kipindi ambacho nilitamka kwamba nahitaji cheni ya namna hii, samanini sana. Na hii imeonyesha huenda kwa gharama hii kubwa msanii Davido imemwogopesha, licha kuwa kuna vitu ambavyo anavimiliki vyenye thamani kubwa, tena bei kama hii, magari Rolls Royce, unaona, na Lamborghini, ana vitu vingine ambavyo ni vya ufahari na vina pesa ndefu, lakini kwa cheni tu ambayo ina fedha hii kubwa, jamaa ameonyesha kama kuiogopa hivi. Na ukumbuke kipindi ambacho March 5 anaenda kuifanya O2 Arena performance, alituma private jet nchini Marekani kwa ajili tu ya kumletea saa pamoja na cheni Uingereza kwa ajili ya kuzivaa na kupanda nazo on stage kwa ajili ya performance hiyo kubwa ambayo imeweza kuweka historia pia kwa mwaka wa 2022. Lakini kwa gharama hii ya msanii Drake kupitia cheni hii ni kama jamaa imemwogopesha kabisa, na ndio maana ameweza kusema alikuwa amelewa kipindi ambacho anatamka kwamba anahitaji hiyo cheni, ya kujua labda gharama ambazo zinaweza kumgharimu kuipata. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.